Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kuja kiwanjani na kukutana na waandishi wa habari na kuongea kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuutafuta ugali wetu, sio?
Wewe mpangaji unamfunga mwenye nyumba goli nyingi hivyo, uogope kufukuzwa?
Unajua leo hapa sisi tumekuja kutoa mahari. Tatizo sio kufungwa KMC. Sisi tumekuja kutoa mahari. Alafu kitu ambacho nyinyi hamkijui, mimi Machili Yanga na Hamisa Mobetto ni baba mmoja mama mbalimbali. Kwa hiyo ndio hivyo ninapokuambia, baba mmoja mama mbalimbali. Kwa hiyo mimi kama baba nina mamlaka yote ya kutoa go ahead, Aziz Ki afanye nini? Achukue mtu wake. Kwa hiyo leo hapa Aziz Ki alituahidi jana kwamba mimi nikienda KMC shemeji nitakupa triki za maana. Kwa hiyo wewe utaamua kuchukua hela au kuchukua triki ya maana, au sio bwana? Mimi kama shemeji yake, sawa, nimekwambia mimi na Hamisa Mobetto ni nini? Baba mmoja mama. Nimekubali kuchukua triki hizi iwe mahari tosha kwa ndugu yangu, au sio bwana, Hamisa Mobetto aende akaolewe, ruksa sasa kuchukuliwa na Aziz Ki popote anapotaka kumpeleka. Akitaka kuja kuishi naye Jangwani, ruksa. Akitaka kwenda naye Avic Town, ruksa. Popote. Mimi kama kaka nimetoa ruksa, aende akaolewe na nani? Na Aziz Ki. Lakini yote kwa yote, tukizungumzia mpira kwa ujumla, mimi binafsi kama Machili Yanga niseme walituheshimu sana KMC. Na usio bana, walituheshimu KMC, lakini yote kwa yote ni kwamba wamezidiwa kimchezo. Nafikiri sisi tulijiandaa zaidi kuliko wao. Tuseme alhamdulillah kwa hichi ambacho tumekipata. Niambie.
Na performance ya Aziz Ki kwa leo tumeiona. Walizungumza kidogo kwamba kuna kuishiwa na nini na nini. Labda kwa hichi ambacho amekifanya leo na Dube tuliona alikifanya katika uwanja huu. Tuone mwendelezo wa Aziz Ki katika hat-trick nyingine.
Unajua kocha aliyekuja ni mpya, lazima tukubali. Kocha aliyekuja ni mpya na lazima wachezaji wa adapt kupitia kocha mpya, kwa sababu walishachukua mambo mengi kutoka kwa Gamondi akata Stade ya Movit. Sasa hivi wamechukua kocha mwingine, ndio kwanza mechi yake ya pili kocha. Kwa hiyo iwe isiwe, iwe isiwe, lazima wachezaji wamzoee kocha na kocha wazoee wachezaji. Katika kiwanja cha mazoezi kuna mambo mengi sana yanafanyika, ndugu zangu, lazima niwaambie. Kuchukua yani walichokifanya Yanga leo mpaka kuja kumpiga mtu goli 6, performance ambayo imeonyesha ni kiasi gani wachezaji wa Yanga sasa wameimprove. Wachezaji wa Yanga kiasi gani sasa hivi wamekuwa na uwezo mkubwa. Wachezaji wa Yanga kiasi gani sasa hivi wamekuwa maprofessional ambao wamekuja kucheza, na kweli pesa zetu tunapozitoa tunatoa, yani engineer anapoenda kuwalipa mishahara analipa haki kabisa. Ndani ya siku mbili, mechi mbili tu, mechi mbili, ya kwanza amedraw, midomo ilikuwa mingi. Leo tumekuja kumpiga mtu 6. Ni jinsi gani ambao wachezaji wanaonyesha wao ni maprofessional. Kuchukua mchezo wa mwalimu mpya ndani ya siku chache, ndani ya wiki, alafu tunakuja kumpiga mtu 6. Sio jambo la masiara. Wameonyesha kina Aziz Ki kwamba wao ni wakomavu katika soka la Afrika. Na Yanga ndugu zangu ni klabu kubwa, klabu ambayo haihitaji kumchukua mchezaji kuja kumfundisha mpira. Ni klabu ambayo inachukua mchezaji ambaye tayari ameimprove katika hivyo vitu. Akija hapa moja kwa moja ni kwamba yeye anatakiwa kutimiza majukumu yake. Leo vijana wamekuja kutimiza majukumu ndani ya kocha mpya. Kongole kwao, tuwapongeze na wamefanya jambo zuri. Sisi kama mashabiki, sisi kama influencers wa Yanga tunasema hivi, alhamdulillah kwa hicho ambacho tumekipata na tunajivunia ambacho tumekipata. Goli 6 sio mchezo. Mpaka sasa hivi tumeacha karibia goli 10 hao wanajua.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.